Bila shaka Radio Maisha ni radio zaidi ya radio na tuko mbele pamoja. Msikilizaji, nilikuwa nimekuambia kwamba tutakuwa na mgeni ndani ya studio na right now tunaungana naye moja kwa moja tuweze kujua ana lipi la kusema, ako na kipi cha kukwambia na ni vitu gani ambavyo wewe unafaa kujua ikiwa una deal na mtu ambaye ako na ugonjwa wa bipolar 1. Of course ni survivor wa bipolar 1 if I'm not wrong. Karibu sana Bwana Samuel Ochieng'.
Asante sana.
I'm glad to have you today.
Thanks.
Na asante kwa kuitikia wito wetu siku ya leo.
Asante sana.
Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, Bwana Samuel ni nani? Anafanya kitu gani?
Bwana Samuel ni wakili. Kwa kizungu wanasema advocate of the High Court of Kenya.
Of course.
Nina law firm yangu ambayo inaitwa Samuel Ochieng and Company Advocates. Bwana Samuel pia ni mwimbaji wa nyimbo za kidini. Nyimbo zangu ziko huko nje. Bwana Samuel pia anacheza mchezo unaitwa chess ambayo nilishinda tournament just a week, 2 weeks ago.
Na unajua chess inahusisha sana akili, ya lazima ukuwe very strategic, Ujue unachezaje na queen, unachezaje na
Kabisa. Rook, knights, Yeah, bishops.
Exactly.
Yeah.
Of course.
Bwana Samuel ameoa na ana watoto watatu. Kabisa.
Apart from that, Bwana Samuel ni survivor wa bipolar 1.
Bipolar 1.
Of course. Na hebu niulize, unajua watu wengi wanazungumziaga tu bipolar lakini hawajui ni ugonjwa wa aina gani. Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza na anasikia ugonjwa wa bipolar, ni kitu gani haswa labda kinaweza nifanya nijue kwamba hata kama mwenyewe hajui, unajua mtu anaweza kuwa na bipolar na hajui. Not unless kwanza bipolar, do you have to go to the hospital kuweza kupimwa ili uambiwe kwamba uko na bipolar?
Ndio, lazima uende hospitali uone daktari ambaye anaitwa psychiatrist. Ndio akukague aone kama una huo ugonjwa. Sio ati wewe ndio unasema mimi niko na bipolar. Lazima upitie kwa daktari.
Okay.
Yeah.
Na kwa mtu ambaye labda anasema kwamba hii ni mambo ya kawaida, ni kitu gani haswa kinaweza kuwa so alarming, kinaweza fanya ukajua kwamba mtu anaugua ugonjwa wa bipolar?
Bipolar, kuna aina tatu ya bipolar. Kuna bipolar 1, bipolar 2 na ile inaitwa ingine ni cyclothymic disorder. Kwa hivyo wacha niwaeleze wasikilizaji bipolar ni nini. Bipolar ni ugonjwa wa akili ambao inahusiana na moods. Moods ni hisia. Yeah, hisia yako ina ni Mood disorder, change ya hisia ndio inaitwa bipolar.
Change.
Inamaanisha poles mbili, Iko mara mbili.
Iko mara mbili.
Kwa hivyo hisia saa zingine uko na furaha, uko na nguvu, unaweza kufanya vitu mingi, wewe ni umekuwa mcheshi huko nje, uko sociable, unaenda kutembelea watu mara nyingi, na alafu upande mwingine wa bipolar, mara tu hiyo furaha imeisha, unajipata tena uko na huzuni, depression.
Hivyo tu.
Eh, ni hivyo tu. Sasa
Hata haina alert ya kukwambia kwamba we are getting into this nini. Ina change tu abruptly.
Haina alert. Ina change abruptly. Wewe umekuwa mchangamfu huko nje, unatembelea watu, uko na nguvu, alafu all of a sudden abruptly wewe umekuwa sasa uko na huzuni, utoki nje, usugui meno, uendi bafu, unalala sana. Sasa hiyo ndio bipolar 1. Tofauti ya bipolar 1 na bipolar 2 ni kwa sababu kwa bipolar 1 unaweza rukwa na akili. Eh? Hapo unaona vitu ambayo haziko. Unasikiza sauti ambazo watu wengine wasikii, wewe peke yako, hallucinations.
Oh, like Unahisi watu wanazungumza, people are telling you things but you cannot tell he Hawasikii.
But watu wengine waoni, Wasikii, wewe tu ndio unaona. Unaona vitu ambazo haziko.
Yani kwa kifupi mtu anaweza ku confuse na mwenda wazimu.
Kabisa, ni bipolar kwa lugha ya mtaani wenda wazimu.
Ni wenda wazimu.
Eh, ni wenda wazimu hiyo bipolar ndio. So unasikia vitu ambazo ziko, alafu unaamini vitu ambazo sio za ukweli. Kwa mimi wakati ilikuwa nanianza nilikuwa naamini mimi ni nabii.
Oh, ulikuwa unasema wewe ni prophet.
Mimi ni prophet.
Ni vitu gani ambazo ulikuwa unasikia ama unaona, unaamini kwamba God is talking to me and nahisi kwamba mimi ni nabii na nafaa kutabiria watu?
Usiku nilikuwa naenda kusumbua sana watu kwa streets. Saa zingine hata saa 8 usiku.
Usiku.
Na tulikuwa naishi Eastleigh, mtaa wa Eastleigh. Natoka, naambia mamangu mi naenda kuhubiri. Sasa shida ni magari yameisha, matatu yameisha. Na sasa natembea kutoka Eastleigh hadi town usiku wa manane.
So you have to walk Ukihubiri.
Si ati nikihubiri, naongoja nifike town ndio nianze kuhubiri. Na sana sana nilikuwa nasumbua sana wale wa makahaba, wale walikuwa pale Koinange Street. Kulikuwa na hii club ilikuwa inaitwa F1. Nilikuwa pale nikijaribu kushoutia watu, kuwahubiria Yesu anarudi, mimi ni nabii sasa. Sasa hiyo ndio bipolar 1.
Hii si eti, okay, ngoja. Unajua unafanya najiuliza maswali. Could it be kuna watu ambao wanatokeaga wanasema dunia inaisha, mujitayarishe?
Wakaguliwe.
Oh, unasema kwamba wanaweza kuwa ni wagonjwa wa bipolar.
Wanaweza kuwa ni ugonjwa wa bipolar.
Wow.
Yeah.
So unatoka Eastleigh, unaanza kutembea Ukifika mahali unaanza kuambia watu Yesu anarudi, jitayarisheni.
Natembea usiku.
Na hizi ni sauti ambazo unasikia kwa kichwa chako.
Kabisa. Yeah.
So unaweza confuse kwamba ni Mungu anakuongelesha, kumbe ni ugonjwa wa bipolar.
Ai, haiwezi kuwa Mungu because Mungu hawezi hatarisha maisha yako utoke. Hata Biblia inasema usimjaribu muumba wako. Huwezi toka tu Eastleigh saa 8 usiku tunaenda kuhubiri. Kuna kitu jambo mbaya. So kwa hiyo ni bipolar 1 ambapo akili yako inaweza ruka uwe mwendawazimu. Alafu bipolar 2 una rotate between kitu inaitwa mania and depression. Sasa mania ndio hiyo unasikia sauti, we una mchangamfu, nguvu.
Uko na mambo Mingi, yani uko na nguvu nyingi.
Ndio. Alafu bipolar 2 ni hypomania na depression. Hypomania ni mania ndogo, sijui nitasema aje, ni mania ambayo sio kubwa sana. Sasa kwa bipolar 2 sio lazima upeleke hospitali, unaweza tu pewa madawa ukae utulie.
Uka maintain.
Lakini bipolar 1, wakati uko manic, hiyo bipolar, yeah, iko kubwa sana ambapo unafaa upeleke hospitali.
Iko vibrant.
Mimi nilikuwa nafungwa na kamba.
Oh. So unajua sasa hapa unanileta kwa situation fulani, nafikiria sio kila mtu ambaye kwa mtaa labda something happens alafu unahisi kwamba ati huyu amerogwa, hawa ni watu wa nyumbani wanamwendea vibaya, huyu ni mtu ambaye kuna mtu amtakii mazuri, si alikuwa anataka. So inaweza kuwa ni alipata ka opportunity aka get over excited, alafu bipolar ikainuka, akaanza kukua na vitu vingine. Sio eti kwamba ni lazima mtu awe amerogwa.
Mamangu aliambiwa hivyo, ati anipeleke Tanzania.
Akaambiwa wewe umerogwa.
Nimerogwa. Hata wahubiri walikuwa namwambia hivyo, ati mimi pengine watu wa huko ushago wameniroga, pengine wataki maendeleo yangu.
Kwa sababu wewe unaingia wakili, unakuwa wakili. Back then wakili is a very big name, especially in Lakeside.
Yes, na mimi nilikuwa diagnosed kwamba niko na bipolar in the year 2000. That is 25 years ago nimekuwa na hii ugonjwa. Sasa mamangu alikuwa naambiwa anipeleke Tanzania nikaone wale waganga. Lakini mamangu alikuwa ni Mkristo. Sasa alikataa. Lakini kuna time nilizungukwa na wahubiri wa sita ambao walikuwa wanajaribu kutoa mapepo, lakini walitoka, bado niko sawa.
Hayakutoka.
Wakanimwagia, inaitwa aje anointing oil kwa Kiswahili?
Unasema mafuta ya ni upako ama
Wakanimwagia hiyo mafuta, Hiyo upako sasa. Lakini walienda, bado niko hivyo.
Mapepo hayatoki.
Mapepo ya hiyo au wanasema ni mapepo, hayatoki.
Kumbe ni ugonjwa.
Aya, kuna siku nilizingirwa na waumini karibu 20 nyumbani, wanajaribu kutoa hayo mapepo, lakini walienda na bado niko the same. Sasa swali ni kwa hivyo hii bipolar ni mapepo ama ni chemical imbalance in the brain? Sasa psychiatrist wanasema bipolar ni kuna kemikali ambayo iko kwa akili, kukiwa na ikiwa zaidi ama kuna upungufu, sana sana kuna kemikali ambayo inaitwa dopamine. Watu wanasemanga dopamine hiyo ikiwa mingi unakuwa mchangamfu na unaanza kuwa na hizo hallucinations na paranoia. Lakini ukiwa na upungufu wa kemikali kwa ubongo wako inaitwa serotonin, unakuwa Depressed. Sasa ndio kwa maana ukienda kwa psychiatrist anakuandikia madawa. Sasa hiyo madawa inaenda ina redress hiyo imbalance kwa akili yako. Yes.
Bwana Samuel Ochieng', unajua ugonjwa wa bipolar watu wanapenda kuzungumza tu.
Yes.
Utasikia mtu anasema, "Ah, huyo ni bipolar, huyo hata ni kama bipolar," but they really do not understand what bipolar can do and what really bipolar is. Ebu niulize, kwa sababu mimi binafsi nimesoma kitabu chako.
Umesoma kitabu changu?
I have. And I was like, "Oh wow, wait a minute.
Ah, ulitoa wapi?
I can't wait to have this one in this studio today," because yo, bruh, you have been through a lot. And mtu anaweza kuwa nadhani kwamba huyu alikuwa ni mtu tu mwenye tabia mbaya, lakini it was as a result of bipolar 1. Na moja kati yao ni kwamba you were hypersexual.
Hypersexual, ndio.
Hapa kumbuka kwamba, by the way, hujatuambia, mimi nimejua kutoka from the book, kwamba wewe ulikuwa gospel artist, ulikuwa ni mhubiri, but apart from that, wewe ulikuwa unaingia strip clubs, unaangalia vitu, ulikuwa na wanawake wengi.
From the book, yeah.
You had over 30 women. I mean, na you liked thunderous women.
Kweli umesoma hicho kitabu?
I did.
Umesoma hicho kitabu.
Acha nikwambie, after every five sentences ilikuwa lazima niseme we, nasema ah. Huyo kitabu hauwezi soma kama umenyamaza tu. So I want you to take us through your journey of bipolar 1, especially the struggle with hypersexuality.
Sasa bipolar inakuja na symptoms zake. Bipolar inakuja na as a package. Inakuja na vitu zingine zinaziandama. Kwanza ni hiyo hypersexuality. Hypersexuality ni kuwa na hamu ngono.
hamu zaidi ya kushiriki Tendo, yes.
Yes, unakuwa nayo zaidi ambayo huwezi kucontrol. Inakuwa ni hamu ya kupindukia. Sasa saa zingine pia bipolar inakuja na kukasirika haraka, inaitwa irritability. Inakuja as a package. Sasa hii hypersexuality ilinisumbua sana kwa sababu mi nilikuwa Mkristo, nimeokoka, naenda kanisa, saa zingine nafunza Sunday school, naimba nyimbo za kidini, na huku kuna hypersexuality. Aya, kumbuka watu walikuwa wameni nini, wasichana walikuwa wamenikana, hawataki uhusiano na mimi kwa sababu ya hii ugonjwa, na huku nina hypersexuality. Sasa ndafanyaje? Sasa mimi ikabidi nijipate niko strip clubs ambapo huku town bado ziko, wanawake wana dance wakiwa uchi kwa poles. Huko ndo nilikuwa najipata huko niende nipunguze makali ya hii hypersexuality. And then pia wakati nimepata pesa pia nilikuwa natafuta vichochoro huko town. Yeah, makahaba wako wengi hii Nairobi.
Unajua, Umesema hiyo story ikanikumbusha. Unajua, in your book, in fact, when you read the first two chapters, you cannot get away from that book. Lazima utake kuendelea kusoma kwa sababu niliona mahali umesema kwamba umeenda kwa strip clubs kwa sababu umekuwa frequent customer. First of all, even before uingie ndani kabisa, unajua, kumbuka kwamba wewe you are an advocate, wewe ni wakili. Pili, wewe ni gospel artist. Tatu, wewe ni mhubiri. Lakini sasa umejikuta kwa sababu ya ugonjwa huu wa bipolar ambapo unakufanya unakuwa hypersexual, now you get yourself into strip clubs. And then ikafika siku fulani, ukafika kina dada watano wakakuja, wanataka kukupa ile advance, ile favor, ile, and then it clicks to you that, yo, you know what, sijatahiriwa.
Nakumbuka sana. Ah, hiyo ilikuwa story. Hiyo siku nilitetemeka sana. Unajua mimi nilikuwa nimezoea kwenda strip club moja kila sasa wakaona huyu ni mteja wetu au strippers. Na huko hiyo strip club watu walikuwa wanaweza kushiriki tendo la ngono ndani ya club. Nilishangaa sana.
Kulikuwa na rooms.
Kulikuwa na rooms na pia hapo ndani unajua uko gizani tu kando kando watu walikuwa wanafanya hizo, walikuwa wanashiriki hiyo. Sasa mimi nilikuwa naenda huko kila every Friday na Saturday, niko hapo strip club. Sasa hao wasichana wakasema huyu ni mteja sugu, lazima tumshukuru.
Loyal client.
Loyal, Loyal client. Sasa wakafanya njama, wakawa watano. Mimi sasa nikazingirwa mara moja na wasichana watano na wako uchi. Wakaniambia, "Lala chini, we ni mteja wetu, tunataka kushukuru." Sasa mi sikuwa najua ni nini wanataka kunishukuru aje ama haya. Mi si nimelala chini flat na nimeangalia juu. Mmoja akatoa shati, mwingine akatoa Trouser.
mwingine trouser.
Kwa club watu wanaona. Sasa chenye mi nilikuwa nafurahi tu, nafikia hii ni maybe ni show ama ile linishangaza, nikaona mmoja wao amebeba hiyo condom kwa mkono. Hapo nikasema, "Ala." Sasa wengine walikuwa wamenishika mkono, wengine wamenishika mguu na mwingine amenikalia. Sasa hakuna kutoka, wewe tunataka kushukuru. Nikakumbuka hapa, mi bado sijatahiriwa, mi Mjaluo.
Uko na miaka mingapi?
Hapo nilikuwa na miaka 27 hapo Sasa 33 hapo, 27.
27. Ikakuhit.
Ikanihit, we, hawa watu wakijua Sijatahiri, wataniona.
Wataniona. Na watakuwa wananicheka.
Watakuwa wananicheka kila siku na hata strip club zote sitakuwa naenda. Wakati nilikumbuka hiyo nilitoka na nguvu, nika wrestle my way out of their grip. Nikamwambia, "Asanteni, lakini mi ni Mkristo, ni vile tu najua kwa nini sikuwa nataka." Nikamwambia, "Asanteni."
Deep down, si eti story ya Ukristo. Ulikuwa ni kwamba unaogopa ile aibu itakuja after wamegundua ukweli.
Sasa nikakutana na msichana Mwembu. Huyo msichana tulikutana tu hivyo, akaniambia, akaniuliza mimi, unajua pale nina hypersexuality.
No, wait, before then, tafadhali clarify ili watu wasianze kukutroll kwa social media. Later on ulikuja ukatahiri, right?
Yes, later ndio hii story.
Of course, yeah.
Sasa nikapatana na msichana Mwembu. Huyo msichana, baada ya wiki moja hivi ya uhusiano, nikataka tufanye, tushiriki hiyo tendo la ngono, lakini akaniuliza, "Wewe umetahiri?" Hiyo swali ikanipiga, nikasema, "Sasa nitafanyaje?" Nikamwambia, ilikuwa on a Friday. Nikamwambia, "Wacha si nikupe jibu on Monday." Sasa mimi on Monday kufika, nikaenda kutafuta pale watu, nikiwa mchanga nilikuwa najua pale watu wanatairiwa hapo Landhies Road, hapo karibu na hapo railways. Nikaenda kuuliza, "Oh, kutairiwa hapa ni pesa ngapi ama nini inafanyika?" Kaniambia kutairiwa tu unaweza tairiwa saa hizi. Nikasema nakumbuka nilikuwa nasoma pupillage. Nilikuwa sasa hiyo somo unasoma chini ya wakili mwingine ndio ukuwe wakili. Sasa nikaenda, wakaniambia, "Ingia." Ilikuwa saa 7 na nilikuwa nimetoka kwa ofisi, nimetoka tu kuuliza swali. Sasa nikaambiwa hata saa hizi unaweza tairiwa, you can.
You can. Na kwa sababu kuna msichana Meru, ukasema anangoja jibu.
anataka kujua Anangoja jibu. Nikaingia hapo, nikakatwakatwa hapo, nikadungwa masindano. Kulikuwa na mwanadada na kijana. Si mimi nikaenda, nikarudi ofisini, wakati makali ya hiyo madawa ya kupunguza pain iliisha.
Inaisha.
Sasa nikaanza kutembea ni kama ni kiguru.
Of course.
Sasa nikaambia ule msichana jioni ati, "Oh, ni ile jibu nataka kukuambia, mimi nimetairiwa."
Wait. Hata haujangoja upone.
Hata sijangoja nipone.
You just want to please that girl.
Si unajua bipolar, Unajua sasa niko na bipolar. Hypersexuality inanisukuma huku, kichwa pia haifanyi vizuri. Sasa nikaambia ule msichana, "Mimi ni tayari, mimi nimetairiwa."
No way.
Ay, msichana kesho yake akaniambia ati, "We ni mtu mzuri sana na kwa sababu ya uzuri, ati you are a nice guy. Sasa hatuwezi kwenda na kuwa na uhusiano juu ya too nice."
Ala.
Sasa tukaachana hata bila kushiriki.
Lakini akakufanya at least ukatahiri.
Ah, akanifanya at least nipate the cut.
Hebu let me ask, unajua kuna watu ambao labda kutoka wakati ule wa kitambo, wakati ambapo labda culture hiyo hawako wanatahiri wanaume, mpaka sasa hivi labda kuna mtu ambaye hajatahiri, anahisi kwamba because I'm too big right now, siwezi Ama itakuwa ni aibu kwenda kutahiri. Ebu talk to them, tell them something. Is it so painful? What do you expect from it, or is it so important to go and do it?
Kwa sababu ya teknolojia, painful siku hizi haiko. Sisi sio kama wale Wabukusu wale wanaenda kutahiriwa kwa mto.
Wanakatwa sha Asubuhi na mapema.
Wanakatwa. Hapana, siku hizi kuna ukienda kutahiriwa unadungwa sindano kama tatu. Inapunguza pain yoyote Utasikiza
Makali. To cut the story short, ni kwamba ulikutana na matapeli wengi wakakuibia, wengine wana kumbe ni click, wanajuana kwamba you know what, yule ako na condition fulani, so we ishia, toka na simu, toka na doo, bas. Ikakutesa for some time mpaka ukaamua, you know what, I want to get serious. Hapa ndio unapatana na huyu msichana Mmeru, unakutana na wengine bado wanakutenda. Ni siku gani ilifika ukaamua kwamba you know what, ama ni siku gani ilifika mpaka mtu akaja akakuelewa? Did you have to accept your condition, ukaeleza mtu? Kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unaficha, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa ukikutana na mwanadada hautaki kumwambia kwa sababu hautaki akuache. What happened? Did you have to accept yourself kwamba mimi ni mgonjwa wa bipolar 1 and I have to let my partner know? Whether they love me, it's okay, if they don't, ni sawa?
Yes, kwa uhusiano mingi ile naingia, hata ile niko nayo saizi, lazima nieleze. But kitambo ilikuwa sielezi. Alafu changamoto za bipolar inakuja, unaanza kusikia masauti, umeanza kuwa nabii, uhusiano inaisha abruptly. Lakini sasa nikaanza kueleza watu, wasichana, wanadada wale tunaingiana kwa uhusiano kabla uhusiano ianze. Lakini kuna wale walikuwa wanaona hiyo kielezo changu ni sasa wamepata mtu wa kuibia. Mimi nimeibiwa simu, nimeibiwa TV, nimeibiwa pesa kwa nyumba. Unatoka kazini unakuja unapata TV imeenda. Unatoka kwa nyumba unapata pesa imeenda.
Pesa Hakuna.
Unatoka kwa nyumba unapata simu imeenda. Na unajua mimi nilikuwa, since changamoto za bipolar, nikiachwa naenda kwa social media. Ah, I'm single again.
Una announce.
Sasa na announce nimeachwa.
Come to daddy.
Nimeachwa. Sasa wana make applications pale kwa inbox.
Kumbe wanajuana.
Sasa mimi nachagua ule mzuri. Kumbe mimi sijui hao watu wamenipangia.
Wanajuana.
Ni watu wanajuana, wana tani yangu. Sasa uhusiano yangu haikuwa inamaliza hata wiki 3. Hata nikienda sana mwezi. Kwa sababu pale tumeingia and then nilikwambia bipolar inakuja na symptoms zake kama kukasirika haraka. Mwanadada anaingia na uhusiano na mimi, amefanya jambo mbaya kidogo, nimeshakasirika na namwambia sawa, uhusiano imeisha.
Ishia.
Ishia, ishia, ishia. Yeah.
So ikafika mahali ukakuja ukapatana na mwanadada ambaye labda alikuelewa na akaamua kustick na wewe. Wakati ambapo, let's talk about your wife right now, if you will allow, that is. Tangu mpatane, has it ever happened mshawaifika mahali mpaka ikainuka and you had to react some type of way, alafu akaelewa kwa sababu mume wangu alikuwa amenieleza, let us walk through together?
Yeah. Ule niko naye sahii ananielewa sana. Sasa ni ile tu, nakumbuka tu incident moja juzi juzi tu. Tulienda kanisani, akaniambia ati hii kanisa yenyu mnakaa sana, mi sitarudi hapa. Tulienda kanisani sasa, ai, nikakasirika. Unawezaje kusema kwa kanisa, nyumba ya Mungu, tumekaa sana?
Tunakaa sana.
Ah, nilikasirika. Hiyo kanisani tukitoka nilikuwa nimemwacha nyuma.
So hapa Si wewe unakasirika, ni condition, like ametrigger.
Mimi nimetembea mbele. Bipolar. Ametrigger. Sasa alielewa yeye, akanyamaza tu, akanyamaza, nimeshout, akanyamaza. Sasa jioni ndio kiti kaniambia, we Samuel, hii ni bipolar imeanza, umekuwa triggered. Sasa nikatulia tu, nikaenda nikamuuliza, unajua ulinikosea na pia wewe unasahau niko na bipolar. Mbona uache nikasirike kwa muda mingi, kwa the whole day umeniacha nimekasirika? So ungeniambia tu pole, story ishe. Akaniambia, oh, nilisahau. Ah, na hivyo ndio tukamaliza.
So in bipolar, wakati ambapo labda mtu amejam for so long, it can trigger into worse.
Yes.
It can trigger manic ama depression. Yes, uwe manic ama depression.
So mtu anajuaje kwamba ana deal na mtu ambaye ako na bipolar, ili labda kama ni mtu wa kukasirika haraka, kuendelea vitu kama hivi, wa avoid kule kukosana pale, labda hata mwenyewe mwenye bipolar hajui? So ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya ujue kwamba mwenzako maybe ako na bipolar, at least uweze kuavoid hii story ya, unajua mtu akisnap, akikujamisha, obvious wewe pia ni human being, utataka kumjibu pia wewe from frustrations, lakini ni vipi mtu anaweza tell kwamba this might be a condition na I do not have to address it with anger?
Bipolar, sasa kuna bipolar ambaye ni normal. Wewe unaweza kuwa na bipolar ambayo ni normal, lakini kuna bipolar ambayo ni clinical. Unafaa utofautishe. Ni kama tu mood swings. Hata wasichana wanakuanga na mood swings wakati wameenda kwa hizo inaitwa monthly periods. Pia hiyo huwa ni some sort of ni bipolar. Saa zingine ana furaha, saa zingine ameenda mzuri. Sasa kuna clinical ambaye lazima uone daktari, but kuna normal bipolar ambayo saa zingine mtu anakuwa mchangamfu, anakuwa mchangamfu, anakuwa ako huko juu, na saa zingine ako depressed. Sasa kama we una deal na huyu mtu, jua bipolar, ndio ujue mtu ana bipolar, lazima awe na furaha kupindukia na lazima ahuzunike. Kama tu mtu ana huzuni, hiyo haiwezi kuwa bipolar. Lazima awe na hiyo upande mwingine. Saa zingine ako na furaha.
Or sometimes, yani out of nowhere, They are so happy.
Out of nowhere.
Ukimwangalia na kafiti and then boom, Amejam, anakutetesha, ana
Boom. Amejam. Aogi, atoki nje ya nyumba. All of a sudden atoki nje ya nyumba, aogi, Hataki kuinteract, amejiisolate.
hataki kuinteract. Mlikuwa mnacheka jana actually, kuna story mliachia katikati, ukibring up your story hataki.
Hivyo sasa.
So That could be
That could be bipolar. Na the only way unaweza treat mtu kama huyo ni usikuwe judgmental. Uwe tu there for that person. Unaenda unamwambia, "Hai," unamjaribu kumtoa nje ya nyumba. Si uoge tuende tuone movie. Oga tuende nikununulie pizza huko nje. Atoke nje ya nyumba asocialize, because ujue hii ni ugonjwa hatari, inafanya watu wengi wa die by suicide, wajitoe uhai. Kwa hivyo ujue una deal na a very special person ambaye anaweza jitoa uhai wakati wowote. Kwa hivyo lakini lazima you be there for him or her. Uko pale unamwambia oga, unaenda unampikia. Wakati ana furaha huko, unajaribu kumanage asikuwe na furaha kupindukia.
Oh, so pia Afai kuwa na over excitement.
Afai kuwa na over excitement.
Alafu hebu niulize, ilifikaje mpaka ukatoka kwa strip clubs, ukatoka kwa prostitutes, ukasema kwamba, "You know what, before I was a gospel artist, I was a preacher and I wanna go back to my track"? Ilikuwaje?
It has been a long journey. Kumbuka nimepambana, mi bado na meza dawa ya bipolar. Bipolar ukikuwa diagnosed uko nayo, unapambana nayo hadi ukufe. Hadi for years, years, years unapambana nayo. So all over the years nimejua how to manage the condition, kwa sababu nimejua wakati kuna hiyo, because bado na battle hypersexuality.
Yeah, oh, you still but right now you have a wife.
Mpaka saizi bado Yes.
So whenever the urge comes, you go to your wife.
Sasa yeye ndiye anapambana na hiyo Yes. Yes. Naweza sema nimepunguza, kwa sababu kuna siku zingine nakaanga kwa nyumba, naweka Bibilia kando, nasema acha nirudi strip club kidogo, ni huko ndio nilikuwa na, because sasa makali ya bipolar yamekuja kwa wingi.
Even today.
Even today.
Sometimes.
Yes, sometimes. Once in a while.
Unaacha wife, unaenda strip club.
Na yeye pia anaelewa. Yeah, ananiambia enda tu ujibambe urudi.
Kuna siku ambayo ashakwambia kwamba "I want to go with you"?
Yes.
Na mshaenda?
Ah, hapana.
Ulimkataza?
Ah, nilimwambia sasa.
Because atakuacha.
Hapana, si ati ataniacha. Yani so odd. I imagine kwenda na bibi yako strip club.
And of course akiona mambo ambayo yanafanyika.
But naomba Mungu anideliver completely. Because sometimes makali ya bipolar nakuja mingi sana, Mpaka nasema pale nilikuwa nakumbuka pale nilikuwa napata relief, stress relief, ilikuwa ni pale strip club.
It's so bad.
Juu pale strip club, nakwambia kuna watu Wenye careers za sifa wako huko, wamepambana na makali ya kupigana na bibi yao wako huko. Unapata, nilikuwa napiga nao story, unapata mawakili, madaktari. Nilikuwa tunakutana na daktari hapo strip club.
Actually, in your story umesema kwamba in your book umesema kwamba kuna most of the men wenye utawapata kwa strip clubs sio eti ni watu machizi, sio eti watu hivi hivi, ni watu wenye hadhi, ni watu ambao labda mabibi zao ni visirani ama wako na stress, wako depressed, ama ni watu ambao they are trying to run from reality.
Si watu hivi. Yes, ndio unapatana na juu because ukienda strip club lazima uongee na watu. Unaongea na watu pale, mnachangamka, mna socialize. Huko madaktari, engineers, wow, ma lawyers wako huko. Yeah, kuna mpaka priests, pastors.
Nakumbuka hata mara ya kwanza umesema kwamba kwa hizo strip club ulikutana na watu wawili wakakuita kwa jina na ukafeel embarrassed.
Nilifeel embarrassed. Unajua sasa mimi nilikuwa najulikana kama naimba nyimbo za dini na pia huko nje nilikuwa nahubiria watu Facebook.
So wakakwambia usijali, hata sisi ni mawakili."
Wakaniambia, "Ah, wakili, Wakili usijali, welcome to Sodom and Gomorrah. Waliambia welcome to Sodom and Gomorrah.
But hebu niulize, kwa watu ambao labda they are not even battling bipolar na wana opt kwenda kwa strip clubs, you as a preacher, as a gospel artist, what do you have to tell them?
Going to a strip club ni symptom ya condition uko nayo. Either uko stressed.
So no, there's no normal person mwenye anaweza enda huko.
Yes, it's not normal kwenda huko. Okay, kwa watu wa dunia ni normal. Kwa watu wa dunia that's a norm, it's a norm. But kwa mtu ambaye anajiita Mkristo, it is not normal. Wewe ni kuna uko na underlying condition. Either uko na stress, either uko na depression, either uko na bipolar. Do you know there are over 200 types of mental illnesses in the world?
Yeah.
Maybe uko na moja. Sasa deal with the underlying issues, hizo conditions ambayo uko nazo, ndio utaacha kwenda strip club. Kama mimi nafaa kudeal na underlying issues, mania and depression. Alafu siku hizi nimepunguza kwenda. Hata karibu niko karibu kuacha kabisa.
Because you have a wife.
Mimi nawaambia ukweli, mimi ni Mkristo, naimba nyimbo za dini, lakini saa zingine najipatanga huko nimekuwa stressed, kazi imeni stress. Yeah.
But have you ever regretted any act that happened as a result of you going to a strip club?
I regret every day. Niko hapo najiuliza nafanya nini hapa? Unajua ni every time nikienda huko najiuliza nafanya nini hapa? Mtu mwenye kazi ya hadhi, mtu Mkristo, mtu anapenda Mungu, unafanya nini hapa? Lakini I brush off those thoughts. I usually regret every time I go there.
But hakuna kitu ambacho ushawaifanya ambacho kingeweza kudhuru labda maisha yako, afya yako, umekuwa always cautious?
Yes, nimekuwa always cautious. Wakati nilikuwa hypersexuality kabla huko nikianza, because hypersexuality ilikuwa nanifanya nalala na makahaba. Lakini chenye ilinisaidia na Mungu akanisaidia ni nilikuwa always na protect myself. Yeah, so watu huko nje, kama uko na bipolar na uko na hypersexuality, because hypersexuality haikuji tu kwa bipolar, pia kuna watu ambao wako normal na wako na hiyo condition. Just anaweza advise they just protect themselves. Yeah. Yeah.
Wow. Sijui hata niseme nini, lakini okay, umesema kwamba wewe ni mwimbaji wa gospel.
Yes.
Wacha tusikie ngoma yako moja. Tupate yajayo, ama wacha tupate yajayo, tusikie ngoma yako moja. Kisha uweze kutuambia hii ngoma ilikuja as a result of nini. Ngoma ambayo naweka hapa ni Too Busy ambayo umeshirikisha Boss MOG. Of course. Wacha tu
Ungecheza Lord Lord.
Sorry?
Ungecheza ngoma inaitwa Lord Lord.
Lord Lord. Oh, kita Lord Lord, si ndio?
Yes, yeah.
Hebu nieleze kwa kifupi tu kwa sababu tuko na dakika 2 peke yake. Ni nini kili inspire kuandika hii ngoma?
Hii ngoma ni maisha yangu. Ni kama tu Mungu ananikemea. Ananiuliza, why are you calling me Lord Lord and you're not doing the things that I do? Why are you calling me Lord Lord and not doing the things that I say? Sasa ni wimbo ambayo ni Inanihudumia mimi. Ni Mungu ananikemea, Mungu ananiuliza swali.
Oh, kuna yale maandiko yanasema sio wote waniitao Bwana Bwana.
Ndio. Sio wote waniitao Lord Lord wataingia kwa ufalme wa mbinguni. But wale wanafanya the will of my Father.
Of course.
Sasa ndio Mungu ananiambia hizo tabia zangu za kwenda strip club, tabia yangu ya kufanya mambo mabaya. Mungu ananiuliza why, mbona unaniita Bwana Bwana na ufanyi ambayo nimesema kwa maandiko? Sasa hiyo ni wimbo ambayo inanihudumia mimi, lakini kama kuna mtu ana pia ako kwa changamoto the same, pia yeye anahudumiwa na hiyo wimbo. Yeah.
Okay, nataka uzungumze kwa dakika moja kwa mtu yeyote ambaye labda anaweza kuwa na battle bipolar, any stage, any type of bipolar, ama mtu yeyote ambaye ako na mtu ambaye haelewi tabia zake and they are trying to judge them, kwa sababu mimi kama mimi ningekuwa na kudate, hujaniambia kama uko na condition ya bipolar na uwe na tabia kama hizo, obvious nitakuacha. Huo ndio ukweli. Speak to them.
Ule ana date mtu ana bipolar. Wacha nikwambie, kama uko na kwa uhusiano na mtu ambaye ana bipolar, I want you to know that bipolar does not attack anybody. It does not attack just anybody. It attacks special people in the world. Mtu ambaye ana bipolar ni mtu ambaye ana akili mingi, ako na creativity ya hali ya juu. Kwa dunia unaona wakina Kanye West, Mariah Carey, Selena Gomez, wale wana bipolar. Hata hapa Kenya utaona ni watu ambayo wana akili mingi. Kwa hivyo kama unaweza mvumilia yule mtu, kama unaweza tu mvumilia na umpe time na uelewe symptoms zake, uelewe nini na mtrigger, I think mtakuwa na maisha mzuri sana. Unaona, mimi ni wakili, advocate of the High Court, na battle bipolar. Kwa hivyo ukisikia mtu ana bipolar ujue huyu ni mtu special. Ukimpa tu love vizuri na understand the triggers, understand the symptoms, mtaishi maisha mzuri.